Mtazamaji wa Thamarat TV, miongoni mwa watu ambao wamefika katika usiku wa helwa ndani ya Diamond Jubilee ni pamoja na Mustafa Khuddam, lakini pia Suleiman Masanza au Suleysh. Kipi ambacho kimewasukuma hapa? Wanatarajia kuona nini, lakini pia wanatarajia kuweza kujifunza nini? Wataweza kuzungumza na. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah kwa jumla.
Kusukuma hapa waji na nini?
Vimenisukuma vitu vingi. Kuma vitu vingi, cha kwanza ni support, kwa support ndugu zetu Nasaha Crew, ikiwa hapo kama ni moja wapo ya miongoni mwa tasnia za kaswida kama ilivyokuwa tasnia nyingine. Kwa hiyo wameandaa jambo lao, na mimi miongoni kama msanii wa katika tasnia hii ya kaswida nimeona bora tuje kuwapa support ndugu zetu Nasaha Crew.
Nini ambacho unatarajia kujifunza kwa siku ya leo?
Najifunza vitu vingi. Najifunza vitu vingi kwa sababu siku zote ujuzi hauna mwisho. Ujuzi hauna mwisho, na ukizingatia kwamba hawa wenzetu ambao wanafanya jambo hili ni walimu zetu, unaona ni baba zetu katika fani, na sisi tumepata hamasa kupitia hawa. Kwa hiyo naamini nitapokuwa humu nitajifunza vitu vingi kama mambo ya nagma, jinsi ya uimbaji, yani vitu vingi nitajifunza kwa sababu hawa wanaofanya jambo hili ni walimu zetu, kina Mwalimu Sharif Koba, kina Muhammad Khamis, kina Masudi Feruz. Sisi tumepata hamasa kuimba ni kwa ajili yao. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Uimbaji wako na uimbaji wa Nasaha Crew ni kama unafanana hivi. Leo ungepata nafasi labda ya kuambiwa bana, ingia Nasaha Crew kwa ajili ya kuweza kufanya kazi au kuwa pamoja na Nasaha Crew, ungejisikiaje?
Ningeshangaza dunia. Ningeshangaza dunia kwa sababu ni sehemu ya pekee na sehemu ambayo ina mvuto wa aina yake, na kunapatikana, yani inapatikana, yani kunapatikana kwamba ninaweza kusema kwamba ni wageni tofauti tofauti. I mean, kuna watu kutoka huko, kutoka huko, kutoka huko. Ni sehemu moja hapo ya kujitangaza. Kwa hiyo nasema ningeshangaza dunia kwa sababu ningefanya kitu ambacho leo na kesho hawa wageni waliotoka huko nje, hawa wageni waliotoka nchi za karibu, waliotoka sijui nani huko, wangejua kwamba Khuddam ni mtu aina gani. Ina maana wasisubutu.
Ati Suleysh,
Naam.
ni usiku wa helwa kwa mara ya pili tena sasa hivi. Sina uhakika kama mara ya kwanza ulikuwepo, lakini sasa hivi umefika. Kilichokusukuma hasa nini?
Kwanza kabisa nilikuwepo mara kwanza, na kilichonisukuma kurudi mara ya pili ni kutokana na nilichokutana nacho kwa mara ya kwanza, kwamba nilikutana na burudani nzuri, lakini pia arrangement ya show ilikuwa nzuri sana, lakini pia nategemea kujifunza zaidi kwa sababu sisi tunaishi tukitazama walotutangulia kidogo wanafanya nini na sisi tuige kupitia wao au tufanye zaidi. Kwa hiyo nategemea leo nikiingia huko ndani nikutana na ule utofauti ambao nautegemea, na inshallah ikawe somo kwangu na kuweza kufanikisha yajayo ya kwetu.
Tukio kama hili ambalo linafanywa na Nasaha Crew linaleta taswira gani katika ukuaji wa tasnia ya kaswida
Well, tukio hili ni kwanza kabisa linaonyesha kwamba kaswida inakuwa kila siku, kaswida inakuwa inashika hatamu, kwamba ilikuwa inachukuliwa poa, ilikuwa inaandaliwa tu katika mazingira ambayo sio sahihi, lakini ukitazama sasa hivi tunafanya kama hapa Diamond Jubilee ni ukumbi mkubwa, lakini pia tunaangalia watu wamependeza, watu wamevaa masuti makali, ukiangalia hata mwenye koti langu kama unaliona kali, yani katika kuleta kuipandisha hadhi, na tunashukuru Mungu kwa sababu na sisi tena tunathaminika, tunaonekana kwamba tunapiga hatua, tunasogea, na inakuwa kama fani zingine, na pengine inshallah tuikaanza kutuingizia kipato.
ambao wamealikwa kutoka nje ya nchi? Hili linathibitisha nini au linaonyesha nini kwa ukuaji wa tasnia ya kaswida Tanzania?
Watu kutoka nje ya nchi ni kama nilivyosema kwenye point yangu ambayo imepita hapo kwamba inaonekana tu inakuwa kwa kasi. Naamini wao wenyewe wanapitia some footage, yani clips ambazo tuna share kwenye ma Instagram yetu, tuna share kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti kama vile Instagram, kama nilivyosema YouTube, wanaangalia na wanavutiwa na sisi. Kwa hiyo tunapoalika inakuwa rahisi wao kuja. Hii inaonekana kabisa kaswida inakuwa daily, yani kila siku. Tena kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi sana ambayo haitegemewi. Nashukuru Mwenyezi Mungu na watu wazidi kuamka tu, na wadau sana sana tunazungumza nao kwamba wazidi kushiriki nasi kwa sababu sio kawaida tena kama ambavyo ilikuwa.
Nirudi kwa Wajna hapa kumalizia na wewe Wajna, miaka mitatu au mitano mbeleni, tutarajie nini katika tasnia ya kaswida, au tasnia ya kaswida itakuwa imefika katika level gani?
Kwa dalili hizi tunazoziona hapa kipindi hiki ambacho tulicho nacho, tutegemee mambo makubwa sana. For instance, kama ndugu yangu hapo alipotangulia kusema kwamba sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Ina maana zamani tulitegemea kwamba watu kila tukio linalofanyika, huyu msuli, huyu kanzu, lakini sasa hivi kidogo watu Funguka kwamba unaweza kuperform tu jambo la kidini, lakini ukiwa katika staili tofauti tofauti, japokuwa tu usitoke katika nje na maadili. Kwa hiyo ninachomaanisha mimi, kama leo tumepiga stage hii ya dressing style, naamini hapo mbeleni tutakuwa katika njia tofauti tofauti, na maana tutaelimika kiperformance, tutaelimika kimapokezi, na maana mashabiki tutupokea sisi, na hata sisi wenyewe wasanii tutakuwa katika hatua fulani ni nzuri sana, ina maana ki-international zaidi, sio local kama tulivyokuwa hapo zamani. Na hii dalili tumeanza kuziona kama sasa hivi hivyo, ma interview watu wanakuja na masuti, yani ndio hivyo, watu wamezoea mambo kufanya uwanjani.
Mwisho kabisa, katika Nasaha Crew yote ile, nani ambaye unamkubali zaidi?
Kiukweli bwana, mimi nakubali wote.
Bwana
Mimi wote nakubali na wanajua na wanaheshimu, kwa sababu kila mmoja ana kitu chake.
original. Okay, tukisema sasa hivi upewe mtu kufanya naye collab, utachukua nani?
Kwa sasa kwa muda huu Sharifu Koba.
Suleysh, nani ambaye anakuvutia zaidi Nasaha Crew?
Kila mtu ananivutia kwa upande wake, kwa sababu kuna watu, I mean, kuna upande wa kike navutiwa nao na upande wa kiume, lakini all in all,
Generally.
generally nawakubali wote tu kwa sababu wanafanya kazi nzuri, na kama ni crew maanake tunasoma as a crew, hatusomi kama solo, tunasoma.
Okay, lakini kila mmoja anakuwa anajibebea point kivyake, ukiachana ile ya nini. Tukisema sasa hivi Suleysh tunampatia collab, nani yani ambao uchague mmoja kati ya wale, nani ambaye unaweza ukatamani kufanya naye collab?
Ladies first, nitachukua ukhti. Yeah.
Basi shukrani sana.
Asante sana.